Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana na kufundishana namna ya kuchanganya dawa hii, dawa ambayo inakuja kutibu maradhi ya koo au mtu mwenye maradhi ya tonsils au mtu mwenye uvimbe katika shingo yake. Basi nenda kachanganye dawa hii ndugu yangu Muislamu, alafu ujitibie wewe mwenyewe kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kama mtu ana maradhi ya koo au ana maradhi ya matonsils au shingo yake kuanzia hapa imevimba ndani kwa ndani, maumivu makali ya ndani kwa ndani, basi nenda kachanganye dawa hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mambo mengi sana katika hadithi na katika sunna zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mengi sana, inatakiwa tuyafate sisi kama Waislamu. Na miongoni ambayo aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haya maradhi, namna ya kuyatibu. Sasa leo tutaingia kwenye kutibu maradhi ya koo. Asema fi ilaji alhalqi wal awrami allati bihi, dawa hii inatibu maradhi ambayo yapo katika koo na uvimbe kama matonsils ambayo yapo katika koo yako. Anasema mwandishi, ta'khudhu min alhaltiti, kitu cha kwanza unachotakiwa kuchukua, utachukua kitu kinachoitwa haltiti. Ukienda katika maduka ya dawa ya kisunna, ukimwambia muuza duka akupe haltiti, basi atakupa haltiti. Haltiti yenyewe ndugu yangu Muislamu ipo kama hivi katika pakti. Hii ni unga wa haltiti. Hii ndio haltiti yenyewe, ndani yake kuna unga, rangi yake kama hii ya njano ya hichi kikopo. Kwa anasema ta'khudhu min alhaltiti, utachukua haltiti kijiko kimoja, kisha washiqahu ma'al khilli, utachukua na chupa moja ya siki. Kwa utachukua haltiti kama hii, utachota kijiko kimoja, unamimina kwenye sufuria yako, alafu unachukua na siki chupa moja ile kubwa, unamimina katika sufuria yako. Kwa kutakuwa na vitu viwili, kutakuwa na haltiti hii kijiko kimoja chota, hii ni unga, alafu utachukua na siki chupa moja ipo kama maji, alafu utamimina katika sufuria. Lakini ulama wakasema siki iliyokuwa nzuri, mwambie akupe siki ya zabibu. Kuna siki za kila aina, lakini we mwambie akupe siki ya zabibu. Basi ukichukua kijiko kimoja cha haltiti unga ukatia kwenye sufuria, alafu ukachukua na siki chupa moja ile ya maji ukamimina katika sufuria, kisha mwandishi anasema fatbikhahu, hivi vitu viwili utavipika kwa pamoja, utavichemsha. Kisha ukishamaliza hapo, wayugharghar kulla yaumin, kila siku unapoamka asubuhi, basi utakuwa unasukutua alafu unatema. Ukichukua siki alafu ukichukua na haltiti kijiko kimoja ukachanganya katika sufuria ukamimina na siki yako, alafu utakuwa unasukutua ile siki pamoja na ile haltiti kwa pamoja kwa kila siku unapoamka asubuhi. Mwandishi anasema fa innahu nafi mujarraban, tena dawa hii ni nafi, inamnufaisha mgonjwa huyo, na pia dawa hii ni mujarrabu kabisa. Ndugu yangu Muislamu, nenda kafanye dawa hii kama una maradhi ya matonsisi, kama una maradhi ya koo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mponyeshaji. Chukua haltiti kijiko kimoja, alafu chukua na siki, chemsha kwa pamoja, alafu kila siku asubuhi utakuwa unasukutua, alafu utakuwa unatema, usimeze. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya siku 7 tu matonsisi yako na uvimbe ulioko katika koo basi utapoa. Haya ndio yanayopatikana kwenye vitabu hivi ambavyo tunaenda navyo. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuwafanikisha haya aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukutane katika pati zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.